Ikiwa ni mwendelezo wa usajili unaoendelea hivi sasa nchini Tanzania, na baadhi ya vilabu vimekuwa vikihusisha sana wachezaji tofauti tofauti kuweza kujiunga navyo. Sasa tetesi ambayo tunaanza kuangazia hapa ni tetesi ya mchezaji wa zamani wa klabu ya Al Hilal pamoja na El Merreikh ya Sudani pamoja na klabu ya Simba ya nchini Tanzania, Augustine Okrah. Inasemekana kwa hivi sasa mchezaji huyu yupo Zanzibar kujiunga na klabu ya Yanga, na muda wote klabu ya Yanga huenda akamtambulisha mchezaji huyu. Na ikumbuke baadhi ya kauli ambazo Ally Kamwe alikuwa akizitoa kuhusiana na usajili wa mchezaji ambaye watamtambulisha. Ally Kamwe kupitia mazungumzo yake amekuwa akizungumza kila interview anayoifanya, anazungumza kwamba mchezaji ambaye ataenda kumtambulisha ni mchezaji mwenyeji. Lakini hivi sasa taarifa ambazo zimevuma kupitia mitandao ya kijamii, Augustine Okrah tayari ameshamalizana na klabu ya Yanga, kilichobaki tu ni kutambulisha. Hata mchambuzi na mwandishi wa habari kutoka nchini Ghana, Miki, na ikumbuke Miki ni mtu wa Ghana, ameweza kuandika kupitia Miki ambaye ni raia wa Ghana, pia ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, dili dani dili la Augustine Okrah kuweza kujiunga na klabu ya Yanga. Na ikumbukwe Augustine Okrah kwa msimu huu kwenye ligi ya Ghana ameweza kufanya vizuri sana. Na hapo awali Augustine Okrah alipokuwa kwenye klabu ya Simba hakuwa mchezaji mbaya, ni mchezaji ambaye aliweza kufanya vizuri sana, lakini inasemekana mambo ya nidhamu ndio ilisababisha klabu ya Simba waweze kuachana naye, na japo viongozi wenyewe pia hawakuweza kutoa taarifa rasmi kwamba ni kwa nini waliweza kuachana na mchezaji huyu. Sasa kwa hivi sasa klabu ya Yanga kwa sababu wanahitaji sana mkubwa wa wachezaji winga ambaye anatokea pembeni ambaye ataenda kuziba nafasi ya Morocco. Kwa hiyo Okrah ndio mchezaji ambaye klabu ya Yanga wameona kwa sababu ameshacheza ligi ya Tanzania atakuwa sio mgeni sana. Wanaamini ni mchezaji ambaye atawasaidia kwenye mashindano ya kimataifa kwa sababu bado hajatumika. Kwa hiyo kwenye kikosi chao ukichanganya na mchanganyiko wa Aziz Ki pamoja na Pacome na Max Nzengeli, kuna kitu ambacho klabu ya Yanga na huenda mashambuliaji wao wakafanya vizuri kwa sababu ataongeza spidi, na kama tunavyomfahamu Augustine Okrah ni mchezaji ambaye ana spidi sana anapokuwa anashambulia lango la wapinzani. Augustine Okrah tunakumbuka ameshawahi kumfunga golikipa wa klabu ya Yanga Djigui Diarra kwenye mechi ya wapinzani ya watani wa jadi ambayo yakutanisha Simba na Yanga, na mechi hiyo iliweza kutamatika kwa goli 1-1. Kwa hiyo ni kwa namna gani kwamba klabu ya Yanga wameamua kufanya serious kwamba kuhakikisha wanaboresha kikosi chao kwa kuchukua wachezaji ambao ni wazoefu. Yanga hawajataka sana kuhangaika na mchezaji mpya ambaye anaweza akaja kaferi kwenye mfumo. Na tukiangalia kama wachezaji kama wakina Hafiz Konkoni, wachezaji ambao wameonekana wameshindwa kuiletea manufaa klabu ya Yanga.